Hapa.
Sasa kama mmemfunga hapo, yuko wapi sasa?
Siwa, ni kweli. Hii ndiyo sehemu tuliyomhifadhi.
Ukitaka tuelewane mimi na wewe, umpate mtoto wa watu.
Sasa Kizota wangu atakuwa kaenda wapi? Eh?
Nyamaza.
Hapana, mimi namtaka Kizota.
Nyamaza rafiki yangu, atarudi tu.
Hapana, mimi nataka Kizota.
Atarudi tu, nyamaza.
Hapana, Kizota.
Rafiki yangu nyamaza, atarudi.
Hapana.
Hivi Silongo anaweza akafanya kitendo hiki? Wewe alikupa nani taarifa hizi?
Binti wa himaya hii amewashuhudia kwa macho yake mawili.
Lakini mimi ninavyojua wale ni marafiki. Sasa wanaweza wakafanya vitendo kama hivi? Lakini sawa, nitamsubiri arudi, atanipa ukweli juu ya hili.
Sawa chief, natarajia amani katika hili.
Mguse, mguse. Inatosha. Sasa nataka nione jeuri yako kama Saida atakuja kukufuata. Shenzi mkubwa wewe. Tuondoke.
Silongwe. Silongwe.
Haya yote yanakukuta kwa sababu ya ubishi wako. Laiti kama ungekubali kuishi na mimi, yote yasingetokea.
Chiku, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mapenzi hayalazimishwi. Laiti mapenzi yangekuwa yanalazimishwa, basi ningekubali kuishi na wewe. Alafu nashindwa kuelewa ni nini hasa mnaniandama wewe na kaka yako. Chiku, labda tu nikuweke wazi. Mimi tayari nina mpenzi anayenipenda na mimi nampenda. Anaitwa Saida. Chiku, Saida ananipenda sana. Mimi mwenyewe vile vile nampenda sana. Hata itokee nini, mtanitesa, mtanyanyasa, ila siwezi kumwacha. Labda tu mniue.
Kumbe haya yote yanatokea kwa sababu ya Saida. Kumbe siku zote wanikataa kwa sababu ya Saida, si ndio? Sinakuuliza.
Chifu,
Naam.
nilitarajia nitamkuta aliyekuja kuomba msaada wangu. Yuko wapi Malikia?
Nilifikiria ujio wako ungekuwa umekuja naye, kwani yeye aliniaga hapa kwamba anakufuatilia wewe.
Chifu, kuna kitu nimegundua. Malikia amepatwa na matatizo kwenye msafara wake.
Na tatizo linalosumbua himaya hii nimeshalifahamu, liko ndani humu kwenye hii himaya. Hivyo nilikuwa naomba siku chache za kuishi hapa ili kuweza kutatua tatizo hili.
Mganga, ondoa shaka kwa hilo. Kwa usalama wa wanaimaya wangu, anza kazi hivi sasa.
Sawa, ondoa shaka juu ya hilo. Kwa hiyo wewe unajifanya mjuaji sana, kutoka kwenye himaya yako unakuja kwenye himaya ya watu kujifanya unajua kila kitu. Unanifurahisha sana. Nimeanza kukufahamu kabla sijaingia kwenye hii himaya, na ndio maana siku ile sikutaka kukuumbua. Nakusihi kitu kimoja tu, rudi ulikotoka. Ukiwa jeuri nitakufanya kitu kibaya. Mgona, habari yako? Najua unifahamu, ila mimi ninakufahamu. Ningependa kufika nyumbani kwako kama hutojali.
Mgona, mbona unafahamika na watu wa ajabu? Na mtu mwenyewe sijawahi kumuona kabisa mama kwenye himaya hii. Au mwenzangu wewe unamfahamu?
Swali unaloniuliza ndilo unalojiuliza. Sijai kumuona, na kinachonishangaza amelijua vipi jina langu?
Ila kumbuka amesema kwamba ana uhitaji mkubwa nyumbani kwako kule. Kwa hiyo labda mtakutana, si tuondoke. Twende.
Mwanangu, najua unafahamu mengi juu ya kupotea mwanangu Kizota. Sasa basi, naomba uniambie ukweli kile unachonificha.
Ndiyo nafahamu baba. Na Silongwe na marafiki zake wawili ndio waliomteka Kizota, na tulijaribu kwenda mpaka sehemu ya tukio, lakini hatukufanikiwa kumkuta.
Naomba ushirikiano wako katika hili. Ukisikia lolote mtaani, nahitaji taarifa zinifikie.
Sawa baba, usijali kuhusu hilo. Mi naondoka.
Nashukuru mama, karibu sana.
Sawa.
Na maana wamenisaliti, wameshindwa kuheshimu hata cheo nilichokuwa nacho. Sawa, nitaonesha kama mimi ndo Silongwe.
Imekuwa vizuri tumekutana hapa, maana nilikuwa nakuja nyumbani kwenu. Ninafahamu fika kwamba wewe na dadako ni viumbe wa ajabu katika himaya hii. Hivyo basi, naombeni kitu kimoja tu, mrudi mlikotoka, la sivyo nitachukua maamuzi magumu juu yenu.
Mganga, nahitaji hii siri asiifahamu mtu yoyote. Kama mimi na wewe tunahusika katika kumteka Kizota.
Usijali, hakuna mtu yoyote atakayefahamu hii siri, na sehemu ambayo tumemficha mtu wa kawaida hawezi akagundua.
Na vipi kama akitokea mtu mwenye nguvu akamuona?
Hakuna mwenye nguvu katika himaya hii zaidi yangu.
Sawa, mimi naondoka.
Usiwe na wasi,